Maelezo mafupi kuhusiana na itikafu. Al-i'tikaf ni ibada kama ilivyoelezwa, ambayo inamaanisha ya mtu kujilazimisha kukaa katika msikiti kwa ajili ya ibada pamoja na nia. Kwanza kuna khilafu baina ahli ilmi kuhusiana na misikiti ambayo inafaa kukaliwa i'tikafu. Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala amelizungumza hili kwa kirefu katika baadhi ya vitabu vyake, akionyesha kwamba haitajuzu itikafu isipokuwa katika misikiti mitatu: Al-Masjid al-Haram wal-Masjid al-Aqsa wa Masjid an-Nabawi al-Sharif. Bas, msikiti wa Makka, msikiti wa Palestina, Masjid al-Aqsa, na msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ulioko Madina. Na misikiti mingine yote haijapokewa kukaliwa itikafu. Lakini jamaahiru ahli ilmi ameleta hoja na ushahidi mwingi na akivunja hoja za upande mwingine. Lakini jamaahiru ahli ilmi wao wanaona itikafu inajuzu na inafaa katika misikiti mingine isiyokuwa misikiti mitatu, maadamu wakatoa masharti mengine, wakasema huo ni almasjidul jami', msikiti ni kuswaliwa aljumaa, utafaa kukaliwa itikafu. Sawa. Na hili wameelekea wengi katika wanachuoni wa ahli sunna vile vile. Kwa hiyo si suala la khilafu baina ya sunna na bid'a, ni khilafu fiqhi qawi. Yule ambaye dalili zimemwelea zikamkalia sawa kwamba hakuna, basi amefanya khairi nyingine. Na yule ambaye anaona kwamba hapana, wacha nikae msikitini kuliko kukaa nyumbani au kukaa barabarani, ngoja nikae msikitini i'tikafu, hajafanya bid'a, hajafanya bid'a. Ni jambo ambalo amekaa juu yake, umeelekea juu yake aima katika wanachuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo anaweza kukaa itikafu atakapoliona hilo kwamba dalili zimekuwa na nguvu kwake. Kwa hiyo katika adabu za itikafu hairuhusiwi kutoka bila ya dharura. Mara utoka kwa maskani wazungumza, mara sumu kwenda huku, la, hairuhusiwi kushaingia msikitini kwa nia ya kwamba wewe uko pale kwa ajili ya ibada, huruhusiwi kutoka ukae hapo ila kwa haja. Haja ni kama vile kwenda chooni, umepatwa na haja na kwenda chooni, toka nenda chooni, sawa. Wataka kwenda kula chakula huwezi kupata ila utoke, basi nenda ukale urudi. Lakini pia hairuhusiwi, wala tubashiruhun wa antum aakifuna fil masajid, wala msiwajami hao wake zenu na hali ya kuwa nyinyi mmekaa itikafu misikitini. Kwa wakati ukiwa itikafu pia hairuhusiwi kukutana ahli yako. Kutoka sema nenda nyumbani kidogo, kalale kidogo masaa marefu narudi. Wewe uko itikafu kule. Kwa hiyo haitaruhusiwa, baki msikitini. Sawa. Soma Qur'ani, swali, leta adhkari usiku na mchana huko huko. Je, mtu akiamua kwamba sasa hivi ya saa 5 ngoja niende msikitini nikae mpaka adhuhuri mpaka alasiri afu nitoke, short time itikafu. Au umekuja kama kwenye darasa hivi ngoja nikae itikafu sasa hivi. Sheikh Ibn Uthaymeen amezungumzia nadhani katika Sharh al-Mumti kwamba hakuna sura hiyo ya itikafu, sura hiyo haipo. Kwa hiyo ukiamua kuhamia msikitini, hamia msikitini na virago vyako, tuletee kunguni tu, njoo msikitini, kaa hapa, fanya ibada, usitoke ila kwa haja ya kibinadamu. Kumi lote hili la mwisho, au kama utakaa siku 5 siku ngapi, ukae kwa hapa msikitini, utapata thawabu, utapata ajira. Na ukija msikitini hakuna tena story, mmekaa vikundi mnapiga story, la, fanyeni ibada. Kizungumza mazungumzo ya mubah basi mara moja basi kidogo, lakini aghlab katika wakati wenu ni kufanya ibada. Wallahu a'lam. Khilafu hii iko qawi, ina adilla, na sidhani kama makamu inaruhusu kutaja hoja za huku hoja za huku kujibu, lakini hali iko namna hiyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa i'tikafu, na nyumba yake Na chumba cha msikiti wake na chumba cha Bibi Aisha ni jirani. Kwa hiyo wakati mwingine aingiza kichwa nyumbani kwake, Bibi Aisha anamchana nywele, akimaliza arudi zake msikitini. Aingiza kichwa tu kule kwake, dirisha lake na dirisha la msikiti ndio hilo hilo. Aingiza kichwa, achanwa nywele vizuri, anarudi msikitini, kaa itikafu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, wa ashhadu an la ilaha illa anta.